Mambo vipi? Mambo freshi, mambo ni poa sana. E bwana, habari ni kuhusiana H Baba. H Baba nafikiri tunamfahamu, aliyekuwa ni msanii wa masuala ya muziki na ni msanii wa masuala wa muziki wa muda mrefu, yani ni mkongwe kwenye masuala ya muziki hapa Tanzania. By the way, amekuwa ni chawa wa Diamond Platnumz na kwa muda mrefu amekuwa akimtukana na kumsema Harmonize. Ikumbuke, lakini hapo mwanzoni kabla pia alikuwa ni chini ya Harmonize. By the way, baadaye akawa ametoka na kuweza kusema mambo mengi kuhusiana na Harmonize. So this time bwana H Baba amenukuliwa akiweza kusikika na kusema kuhusiana na Harmonize ni kwamba amemsifia, yes, pamoja na kusema kwamba amesema kwamba pamoja na madhaifu ya Harmonize aliyokuwa nayo, still Harmonize bado ndiye msanii bora wa kiume hapa Tanzania kwa mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu ndiye msanii anayeongoza kwa kutoa hit song kila mara na kila wakati, tofauti na wasanii wengine. Amemzidi mpaka Diamond Platnumz. Hilo H Baba amekiri mwenyewe bila kuambiwa na mtu, bila hiana yoyote. Yeye mwenyewe kwa akili zake amezungumza kwamba Harmonize ndiye msanii aliyetoa hits nyingi ama ndiye msanii bora kwa mwaka jana na mwaka huu kwa upande, yes, wa Tanzania, tofauti na wasanii wengine, kwa sababu wamejitahidi kutoa ngoma kale, lakini tofauti na Harmonize amekuwa akitoa ni hits baada ya hits, hits baada ya hits. Hili ni swala ambalo limemweka Harmonize mahali pazuri zaidi, tofauti na wasanii wengine hapa nchini Tanzania. Hiyo ni kauli ya H Baba. Wewe unasemaje na maoni yako ni vipi kuhusiana na hili? It's okay. Yes, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini.